Rehema alisimama kando ya dirisha la chumba chake, akitazama mbali kwenye jiji lililokuwa limefunikwa na mwangaza wa taa za barabarani. Sauti ya simu ilipiga. Ni Amani. Hakujibu mara moja. Alijua ujumbe wake utachoma kama moto uliolala chini ya mashina. Kwa macho yake makali, akasema kwa sauti ya chini, "Sasa kila kitu kimeanza kuonekana." Na kila neno lake lilikuwa na mvuto wa kuhukumu. Twende pamoja, sehemu ya mwisho. Amani alijaa na uso wa huzuni. Hakupiga kelele, hakusema chochote. Rehema alijua kila kitu kilikuwa kinaonekana, lakini sasa tofauti ni kwamba hakutakuwa tena na nafasi ya kuchelewa. Alitazama Amani kisha akasema, "Tamaa inakulazimu kuficha, lakini ukweli hauwezi kufichwa milele." Lina alirudi nyumbani bila kutarajia. Macho yake alikuwa na ukali wa wivu. Aliona Amani akiwa kimya na Rehema. Alijua hali ilikuwa hatari. Neema, kama mtazamaji wa shauku hii, alikuwa nje akijua kila kitu. Na hapo ndipo msalaba wa hisia ulianza kuuma zaidi. Amani alikuwa akijutia, Lina alikuwa akikasirika kwa hofu na wivu. Rehema alikuwa akijua kama hana nafasi tena. Siku kadhaa baadaye, mapenzi yalizidi kuwa gumu. Amani alijikuta akitaka kuelezea ukweli, lakini hakufanya. Lina alijikuta akipoteza udhibiti, na Rehema akitazama, alihisi kama dunia yote inaanguka juu yake. Kulikuwa na vita vya maneno, kulikuwa na migogoro midogo ya kila siku na tamaa ya ndani isiyo na mwisho. Rehema alianza kupanga mbinu: kuchelewa kurudi nyumbani, kuamsha wivu, kutuma ujumbe usiokuwa na maana ili Amani ajihisi hatia, kuacha ishara ndogo kwa Lina kuamsha hofu ya kupoteza. Na kila kitu kilikuwa kinaenda kama ilivyopangwa. Amani alijaribu kujizuia, lakini tamaa ya kuwa karibu na Rehema na hofu ya kupoteza Lina iliwachoma moto wa ndani. Usiku mmoja, Rehema alikaa peke yake kwenye chumba chake. Alifikiria, je, mapenzi haya yataleta furaha au uchungu wa milele? Je, usaliti wa ndani unaweza kuponya au kuua? Je, tamaa ya ndani inaweza kudhibitiwa au huenda kila kitu kiko kwa hatari? Alijua hakuna majibu marahisi, na hiyo ndiyo inavyofanya mapenzi kuwa hatari zaidi ya silaha yoyote. Siku ya mwisho ya wiki, Amani alikutana na Rehema kando ya mtaa wa jiji. Lina aliona kila kitu, lakini hakupiga kelele. Alijua kila kitu kinakuwa hatari. Rehema alisema kwa utulivu, "Leo nitakuwa wazi, lakini mnapaswa kuamua au kuendelea kuumia." Amani alijaribu kuzungumza, lakini maneno yake hayakuwa na nguvu. Na hapo Rehema alitupa silaha ya hatari zaidi ya yote, ukweli wa ndani. Usiku ule, watatu walilala bila maneno. Amani akiwa na hatia, Lina akiwa na wivu, Rehema akiwa na ujasiri wa hatari. Rehema akatabasamu kwa utulivu. Hii sio mwisho. Hii ni mwanzo wa kile ambacho kila mtu atakihitaji, kwa mapenzi, kwa tamaa, kwa ukweli. Na humo ndipo hadithi haina mwisho kamili, inabaki kuminya moyo wa msikilizaji, kuamsha hisia na kuwashawishi kuendelea kufollow BALETSE Tales. BALETSE Tales, Rehema, simulizi ya kweli ya mapenzi, wivu, tamaa na usaliti. Mapenzi yanapokaa kwenye moto wa kweli, kila msikilizaji anakaa kinywa wazi. Hii ni sehemu ya mwisho ya Rehema, lakini dunia ya BALETSE Tales inaendelea. Like, comment, subscribe, share, kwa sababu hadithi kali zaidi inakuja hivi karibuni na kila kitu kitakuwa kirefu na cha kweli zaidi. Emoji moto.